Changamoto za kituo ni nyingi, lakini kwa uchache, ya kwanza kabisa ni kuhusu chakula ambayo tunategemea kutoka kwa watu binafsi. Hatuna ufadhili, kwa hiyo hatuna uhakika kwamba tuna guarantee ya kuwa na chakula wakati wote. Kwa fadhila za Mwenyezi Mungu tunaendelea kuishi.
Ni Hajati Fatuma Rashidi ambaye ni mwenyekiti wa bodi ya kituo cha kusaidia watoto yatima kinachoitwa Nusuru Yatima ambacho kipo katika manispaa ya Bukoba mkoani Kagera, akieleza changamoto wanazokumbana nazo mbele ya watumishi wa wakala wa barabara Tanzania TANROADS upande wa mkoa wa Kagera mara baada ya kuwatembelea kwa ajili ya kuwapa baadhi ya mahitaji. Pia baadhi ya watumishi hao wakiongozwa na meneja wao wa mkoa wa Kagera wanaeleza lengo na kilichowasukuma kuwafikia watu wenye uhitaji sambamba na kutoa zawadi mbalimbali ikiwemo chakula.
Kituo chetu kina idadi ya watoto 65, lakini tunaoishi nao hapa kituoni ni watoto 55. Watoto 10 wamepata ufadhili, wako shule za kulala. Hatuna ufadhili wa kudumu, tunategemea mtu binafsi anayewiwa wakati wowote. Lakini tunashukuru kwamba tunaweza kuishi na kumudu maisha. Changamoto za kituo ni nyingi, lakini kwa uchache, ya kwanza kabisa ni kuhusu chakula ambayo tunategemea kutoka kwa watu binafsi. Hatuna ufadhili, kwa hiyo hatuna uhakika kwamba tuna guarantee ya kuwa na chakula wakati wote. Kwa fadhila za Mwenyezi Mungu tunaendelea kuishi kama nilivyozungumza hapo awali.
Naitwa Engineer Yudas Msangi, ni manager wa TANROADS mkoa wa Kagera. Leo tumekuja katika kituo hiki cha Nusuru Yatima ambacho tumekuja kuleta baadhi ya vitu. Tumeleta magodoro, tumeleta mathematical set, masufuria, kuni na vitu mbalimbali. Hivi vyote ni michango ya wafanyakazi pamoja na mchango wa taasisi. Kwa hiyo tumeamua tulete leo tukiadhimisha siku ya utumishi wa umma, wiki ya utumishi wa umma ambao tulianza toka wiki iliyopita. Tulianza kwa semina kwa wafanyakazi ambapo tulijifunza sheria za kazi, tukajifunza mambo mbalimbali ya kiutumishi pamoja na wajibu wetu na mambo mengi. Baada ya hapo tukaona sasa tuende kwa jamii yetu. Katika jamii tulikuwa na hospitali, tuna nini, tukachagua kituo hiki cha watoto yatima. Ndio tukaja hapa ili tuweze kusaidia. Barabara inahudumia wananchi. Wananchi, kwa hiyo katika kuhudumia wananchi, wananchi hao hao ndio kuna watoto wa yatima, kuna watoto wengine ambao wako sawa. Kwa hiyo ni mojawapo ya kazi zetu. Sisi tunatoa wito kwa taasisi zingine tuweze kuona sehemu kama hizi za watoto yatima, mahospitali na sehemu mbalimbali tuweze kusaidia.
Naitwa Jamaldini Likongolo, ni mhasibu wa wakala wa barabara mkoa wa Kagera. Katika kusherehekea wiki ya utumishi wa umma tulifanya shughuli mbalimbali ambazo zilikuwa ni zile za kuelimisha wafanyakazi juu ya huduma kwa wateja na haki zetu pamoja na wajibu, lakini pia tuliwiwa kuja kwenye kusaidia jamii. Sasa katika kusaidia jamii, ofisi ilitoa kiasi kikubwa tu kwa ajili ya kupunguza matatizo ambayo yanawakabili kwenye kituo cha watoto yatima hiki cha Nusuru Yatima. Lakini pia wafanyakazi pia mmoja mmoja, wale pia ambao waliguswa na wenyewe pia walichangia, kwa sababu na wenyewe pia ni sehemu ya jamii. Leo watoto wao ni yatima, lakini huwezi kujua nani ni yatima wa kesho. Kwa leo tunavyosaidia wao, nao itawasukuma kesho pia kusaidia watu wengine, lakini pia itawasukuma hata jamii pia wengine kuona kwamba hao watoto wanahitaji msaada na waendelee kusaidiwa. Kwa hiyo nitoe wito tu kwa wafanyakazi wenzangu wa TANROADS, lakini na taasisi nyingine pia, hata kama taasisi isipotoa, basi wafanyakazi pia wanaweza wakajiorganize na kutembelea kwenye vituo, na naamini Mwenyezi Mungu atatubariki na atabariki kazi ya mikono yetu.
Kwa uchache, sisi kama taasisi ya TANROADS tunavyo vitu ambavyo tumeleta. Tunao mchele, tunayo sukari, tunazo sabuni za unga, Tunazo taulo za kike, tunayo chumvi, tunayo mafuta, tunayo mboga, nyama, tunayo masufuria ili usihangaike tena kwenda kutengeneza sido. Tunayo magodoro, naamini yatasukuma kwa kiasi. Pia tunazo kuni kuwasogeza. Tunazo mathematical set kwa ajili ya wale wa sekondari, wa primary ulisema. Pia tunazo dictionary ambazo ni English kwa English kwa ajili ya watoto wa sekondari.